Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuja kufichua siri hii akidai ya kwamba baadhi ya wanafamilia, baadhi ya marafiki zake wamempigia simu kutoka nchini Tanzania. Marafiki zake, tukizungumzia marafiki zake nadhani mnawafahamu. Hapa tunamzungumzia Hamisa Mobetto, tunamzungumzia Wema Sepetu, tunamzungumzia ALIKIBA King, lakini tunamzungumzia Abby Chami na wengine wengi. Wanadai ya kwamba huku anakoelekea sio pazuri. Wamempa ushauri wa kuachana na haya mambo. Wamempa ushauri aache kabisa kufanya haya mambo. Anaweza kufanya harakati zake zote bila kumtukana mtu, bila kumdhalilisha mtu. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuandika ujumbe akidai ya kwamba ndugu zake au ile familia yake imempigia simu, imetuma message kumsihi aachane na haya mambo, afanye harakati zake bila kumdhalilisha mtu, bila kumtukana mtu. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuandika ujumbe huu hapa. Ujumbe huu alioandika Mange Kimambi ulikuwa unasomeka hivi: ila ngojeni niwaambie kitu ndugu zangu, mama anapendwa na viongozi na mastaa Tanzania kuliko Magu. Aise, sijawahi kutafutwa kiasi hiki kwenye maisha yangu, sijawahi. Star yoyote mnayemjua nyie ambaye niko naye poa, mjue leo kashinda anapiga simu na kutuma meseji. Viongozi hata hawaogopi kunitafuta mimi direct. Leo mpaka voice note. Sijawahi kutafutwa hivi kwenye maisha yangu. Sijawahi kutafutwa hivi kwenye maisha yangu. Kuna kiongozi mmoja kanitumia voice note ananisomea mistari ya Biblia. Sasa sijui hajui mimi ni Muislamu. Jamani, nikiwaambia kimenuka mjue kimenuka kweli kweli. Lakini masta hawa wameendelea kumsii na kumshauri. Namuona hapa Baba Levo, na yeye ni moja kati ya watu ambao wameandika maoni yao wakimshauri Mange Kimambi hiki ambacho anakifanya. Yeye afanye harakati zake. Kuna wanasiasa wangapi ambao wanafanya harakati zao bila kumdhalilisha mtu, bila kumsema mtu, bila kumtukana mtu, lakini wanafanya harakati zao za hapa na pale. Ni jambo jema kufanya kitu chako bila kumuuzi ndugu yako, bila kumuuzi rafiki yako, bila kumuuzi mtu yoyote. Itakuwa ni jambo jema sana na lenye baraka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nchi imesimama hata bila ya kutisha maandamano. Shikamo Mange Kimambi. Unaambiwa nchi imesimama bila kuitisha maandamano. Shikamo Mange Kimambi. Lakini nchi umeitikisa pakubwa sana. Huyu hapa Baba Levo akaja akasema kwamba Leitoxi kabwaga huko utabaki mwenyewe mwehu wewe. Leitoxi kabwaga manyanga huko utabaki wewe mwenyewe. Lakini kama unamwombea Mange aishi miaka 100, gonga like hapa, siwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini unatumia mitandao ya kijamii kipumbavu hivyo? Unatumia mitandao ya kijamii kujinufaisha wewe na kuwadhalilisha wenzako. Yule ni mama yako. Yule ni mama yako. Hebu assume wewe ungelikuwa ni mzaliwa wa yule mama, alafu mimi ninatokea ninamdhalilisha kiasi hicho bila aibu na bila ushahidi wowote. Kweli wewe una laana, sio bure we dada. Wanakemea kitendo hiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange hatufanyi biashara insta yoyote, imekuwa busy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange, acha hayo mambo, acha hayo mambo, acha kazi iendelee wewe. Lakini mbona unamzoofisha mama? Amekuwa mpambanaji, amekuwa na utu tena na utulivu. Ukiambiwa utoe ushahidi unao? Acha hayo mambo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba fanya mambo yako, achana na harakati za kumdhalilisha mwenzako. Bata kuku wewe, acha kabisa hiyo tabia ya kumdhalilisha mtu.
Kwa sababu ya harakati zako, kwa sababu ya kipato chako. Fanya mambo yako, fanya harakati zako bila kumdhalilisha mtu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi mwaka 2018 kipindi kama hiki ulitetemesha nchi. Siro na jeshi lake lilikuwa barabarani kupiga zoezi na kutisha watu sababu ya maandamano ya Aprili hii hapo. Lakini huyu hapa Mange, acha hizo mambo, nilikuwa nakupenda sana, lakini kuanzia sasa siwezi kumpenda mtu ambaye hana uzalendo na nchi yake. Oh, watu wameanza kumkataa Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekifanya.